Hivi kwa nini sasa hivi umebadilika sana? Umekuwa unanichukia mpaka unatenda matendo mabaya mbele yangu.
Kwa nini unasema hivyo?
Jana nimekushuhudia ukiwa umesimama na Salma, alafu nimekuita umenidharau. Hivi wewe una mpango gani na yule msichana?
Nataka kuoa mke wa pili, hivyo nipo katika maandalizi ya kutafuta.
Mimi sikubaliani nayo maamuzi yako.
Ha? We kama nani?
Mimi mkeo.
Kwa hiyo kati yako wewe na maandiko ya Mungu nifuate kipi? Alafu 90% ya wasichana wa Kiislamu ndio hapendi kuolewa wake wa pili. Sijui kwa nini.
Hivi nyinyi mnaona Luchaudele yuko sawa kweli?
Kivipi?
Yule mwanae mimi sidhani kama ana hata mwaka, leo ana mimba nyingine.
Hivyo unafikiri mjini hapa kila kitu kiwa namtegemea mwanamume, kinachofuata ni nini kama sio kuzalisha mpaka ukome?
Kwani sasa hivi Chaudele na mimba nyingine?
Kalagabaho.
Kuna watu Mungu kawapa kizazi.
Kizazi uchafu. Huyu hajatembea huyu. Kwa maisha yapi? Uchafu bwana wewe.
Heri ya ugumba ndugu kuliko kuzaa kama nguruwe.
Mimi na wewe tunatofautiana padogo tu. Mimi sijaoa ila nakaa naye. Lakini majukumu mengi yanatokana na watoto. Lakini wewe mwenzangu umeoa, ila Mwenyezi Mungu anakuepushia na masuala ya watoto.
Wewe hutakiwi kusema hivyo, kwa sababu mimi nafurahi sana nikiwaona watoto wakifurahi. Alafu wewe kwa kuwa mpaka sasa bado uko naye, tayari umeshakamilisha ile ndoa ya kiserikali.
Kwa maana hiyo mimi sio mlemavu tena.
Ndio maana yake wewe kwa sasa inachotakiwa kufanya ni kumpenda sana mkeo wa kiserikali, kwa sababu tayari ameshakamilisha ile maana halisi ya ndoa.
Mimi na imani ipo siku ya kwangu atakuwa kama ya kwako, na jina litaama kabisa. Lakini mimi kwa sasa nataka nisitishe kidogo masuala ya kuzaa, maana nataka nipumzishe akili kidogo.
Unataka kuniambia kwamba wewe hutaki tena kutia mimba?
Watoto wawili ndugu yangu, maisha yenyewe haya, alafu niongeze mwingine tena. Ah, kafiri. Ile dhana ya kujaza ulimwengu sikukabidhiwa peke yangu bwana.
Yaani laiti ungejua mawazo yako yalivyokuwa na nguvu, usingethubutu hata dakika moja kuwaza ujinga.
Hajakuachia funguo?
Mimi mwenyewe sijamkuta hapa.
Wewe amekuaga au?
Najua tu sababu sio kawaida yake kutokuwepo.
Lakini kumbuka nimemaliza jana tu siku zangu.
Kwa hiyo kama umemaliza jana, nilitakiwa nije lini?
Mimi nimekufahamisha tu ujue, maana lisije likatokea la kutokea tukakimbiana.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nini? Ina maana hujui kama ni siku za hatari?
Lakini mimi umri wangu tayari umeshakuwa wakati. Kwa hiyo sasa hivi natakiwa kuhama jina kutoka katika kafiri mpaka baba naniu.
Kwa hiyo mimi nikikuzalia na mkeo akikuzalia, huoni kama atakuwa mashindano?
Mke wangu amebaki ganda.
Sijakuelewa.
Ganda ni lile ambalo haliwezi kuzalisha moto, bali lenyewe lina uwezo mkubwa wa kuungua kutokana na baruti iliyopo.
Bado umeniacha njia panda. Hilo ganda ambalo unapenda kulizungumzia siku zote, huwaga unalenga nini haswa?
Ili ukamilike kuwa mwanamke, sifa ya kwanza ni kuolewa. Hii inaenda kupima weledi na heshima yako katika mapenzi. Alafu sifa ya pili ni kuzaa. Hii inaenda kuonesha wazi ni jinsi gani ulivyokuwa na huruma kwa ajili ya kuweza kutunza kiumbe. Sasa kama sifa hizi huna, huwezi kukamilika kuwa mwanamke.
Kumbe unakuwa nani?
Unakuwa ni mtu tu mwenye jinsia ya kike.
Hayo matusi. Sasa kwa nini utekeleze hiyo sifa ya kwanza kwangu?
Ndio nipo katika mchakato huo.
Eti ndio nipo kwenye mchakato huo wa kuolewa mke wa pili hapa nani? Mie? Kalagabaho we.
Pole sana mwanangu. Mimi nikushauri tu mwanangu, ingia ndani ukalale. Akirudi tu atakugongea mlango, utafungulia, ataingia ndani. Eh? Sawa mama? Kwa sababu ni usiku na usiku na mambo mengi sana. Jitahidi tu kuyaepuka. Sawa mama eh? Alafu mimi siamini kwenye mawazo. Ila kuna jambo nataka nikwambie mwanangu. Kuna uwezekano mkubwa sana Kafiri akafanya malipizi dhidi yako. Ila usitie shaka mwanangu kwa hili.
Sawa mama.
Yaliyopita mwanangu usiyakumbuke. Ukiyakumbuka tu utajikuta unajenga hofu na kutia shaka kwenye mwili. Kwa sababu kuna vitu vingine mwanangu hukuvifanya kwa makusudi yako binafsi.
Na ukisema uvikumbuke sana mwanangu, utajikuta unajenga tabaka kwenye moyo wako. Ila lisikutie shaka kwa hili. Sawa mwanangu?
Mimi sidhani kama unavyofanya unahisi viko sawa. Mimi naona vipo sawa kabisa.
Kila kitu kiko sawa. Yaani mimi naona kwanza kiko sawa. Unajua linapotokea kosa, haitakiwi lile kosa ulifanye kama ndiyo sehemu ya maisha yenyewe, kwa sababu kila kitu kinahitaji weledi wake. Kwa kuwa kosa limeshatokea, unatakiwa utafute namna nyingine ya kukaa na kulifanya lile kosa liwe kama ndiyo sehemu ambayo wewe unafanya masahisho.
Kwa hiyo huu ndio usahihi wewe ambao umeuona.
Ndiyo.
Lakini yule si mtoto mwenye nyumba.
Sasa kama mtoto mwenye nyumba na yeye anatakiwa awe na nyumba yake. Yaani usichokijua Butua, mimi ninachokifanya sasa hivi ni gombania gori.
Yaani kafiri hiyo haiwezi kuwa gombania goli. Bila shaka hivyo ni vigoli vidogo. Na ukifanya masiala itakuja kuwa msala.
Bwana wewe liwalo na liwe.
Haya.
Hii hela ya nini?
Amenipa kafiri, kasema nikuletee.
Yeye mwenyewe yuko wapi?
Ameenda kazini.
Haya sawa, asante.
Shoga yangu, zimeibuka njia nyingine, tena ni salama zaidi kuliko navyodhani.
Ehe. Haya bwana, kesho nitawasili nikajionee mwenyewe.
Haya basi, acha mimi nikuache.
Haya sawa.
Haya.
Haya, kwa heri.
Unatoka wapi sasa hizi?
Nilienda kuchoma sindano ya uzazi, maana siku zimeisha. Nadhani hata uliona jinsi nilivyohofia jana.
Wewe hutaki kuzaa kabisa?
Hapana, kila kitu ni malengo. Na vile vile mimi nina kizazi cha karibu, ndio maana.
Hivi kwa nini ninyi mnamkufuru Mungu lakini?
Kivipi?
Hivi umeshajiuliza kwa nini Mungu hakuwafanya ninyi kuwa kama kuku au nguruwe? Amewajenga kwa huruma kabisa, lakini bado mnamuundia kamati ya kutaka kushindana naye.
Hayo maneno yako mimi ndo yanaponishindaga. We kila kitu mpaka tutafsiri. Sasa hapo unamaanisha nini kusema tumeumbwa kwa huruma?
Haya mambo ya uzazi wa mpango, mngefanyaje kama ingekuwa mimba moja unazaa watoto 50? Kuna umri ukifikia hautakiwi kufanya ngono starehe. Taifa mnaliangamiza kwa kufuata kila kitu kiletacho na watu weupe.
Ukiona mwanamke anafuata uzazi wa mpango, ujue hajaona wa kuzaa naye.
Ama kweli koo huchoka haraka sana pindi akikimbizwa na jogoo, lakini akikimbizwa na mtu lazima mfanye marathon. Sasa wewe ambaye unayeamua kuua kizazi kwa kemikali huku umevaa kivuli cha mpango, una tofauti gani na yule ambaye hana kabisa?
Mimi sitaki kuzaa saa hizi. Maisha yangu yenyewe ya shida. Nijiongezee shida mimi ya kazi gani?
Kumbe mnawatafasiri watoto kama shida nyingine, na ndio maana mnajenga tetanus katika mifuko ya uzazi, kisha mnakufa na magonjwa ya kansa.
Potelea mbali. Siwezi kukurupuka tu kama bata, kuzaa mipango, sio nakurupuka kisa una tumbo la kubeba mimba. Mbwa kweli wewe.
Wewe mwanamke una roho mbaya sana fala wewe.
Unasemaje wewe? Nani fala?
Hujioni hapo?
Fala mwenyewe. Kama wewe ungekuwa unataka mtoto, ungesubutu kumtoa mkeo wa kizazi? Alafu mimi nizae na wewe. Nyo, si bora nikabebea kondoo kuliko kubeba mimba yako punda wewe.
Mwanamke wa kweli aombi pesa. Mwanamke msafi anaomba mimba ili kudhihirisha ulijali kwa mwanaume ampendaye. Lakini wewe unaomba pesa eti ukapangie uzazi? Huo si uchafu ngedere mkubwa wewe?
Brother. Mwanamke apigwi ndugu yangu.
Kama yeye ameamua kumwaga mboga, mimi namwaga ugali. Mimi nasema kama mbwai na iwe mbwai.
Nisikilize mzee Nyonzo. Haya mambo mbona yanazungumzika tu?
Haya yazungumziki Butua. Yeye kafiri na ameamua kumfanyia ukafiri mjukuu wangu. Sasa mimi nataka kuonesha jinsi ya kuishi na kafiri.
Mzee Nyonzo.
Hapana.
Nashukuru.
Nimekwambia sitaki kuulizwa maswali ya kipimbi kama hayo. Nimetoka wapi, nimetoka wapi nini sasa? Eh? Mimi nimekuoa uje hapa kuwa mke wangu, sio mpelelezi wangu.
Kafiri. Unasahau kabisa kama ni mkeo. Na unavofokafoka ovyo mtaani unataka kumpa nani faida hapa? Jambo la kumjibu mpaka umpige.
Kama hawezi kusoma alama za nyakati, wewe unafikiri nafanyaje kama sikumpiga?
Hata kama kafiri, sio hadharani kiasi hichi. Unamdhalilisha mkeo kiasi hicho jamani. Na kama kisasi cha mimba, kumbuka ilikuwa akili yake huyu.
Ilikuwa akili yake. Anaingilia jinsi yangu, unataka mimi niwe namvumilia tu? Wewe unasema nini bwana? Mimi sifanyi ujinga huo. Kwanza panya hata aumwe vipi hawezi kukubali kutembelewa na paka.
Umeona sasa ulivyokosa adabu wewe?
Hizi taarifa kaletewa na Futo, yule binti anayekaa nyumba moja na Ngazi. Ila kafiri, katika ukafiri ulioufanya, huu ni ukafiri wa kiwango cha juu kabisa. Sisi wote tumekutana na misukosuko kwenye mapenzi na maisha ya mimba, lakini hatukufikia kuwa kizazi cha mtu. Kama ungekuwa mtaki, si bora ungemwacha kuliko kumwathiri kiasi hichi.
Mimi nilichogundua, hawa akina mama ambao wanaongoza kula kula udongo kipindi wajawazito ndio wanaongoza kutuzalia mafundi ujenzi na wafyatua matofali.
Kwa hiyo wewe ukaona bora uwe chanzo cha ujenzi wa taifa. Yaani wewe huna huruma kabisa.
Mimi siamini katika hilo. Kwanza huyu mzee hawezi kuja hapa nyumbani kwangu alafu akanihanisi.
Ndio kashakuhanisi, wewe unataka kufanyaje?
Umezamilia kupoteza ndoto za wasichana. Yeye iko sawa kafiri. Unadhani sasa nawezaje kumwambia mama hii hali yangu? Na kati tayari ushaligalambua.
We mwambie tu, kisha utamjibu kutokana na yeye atakavyokuuliza.
Wewe unadhani anaweza kunielewa kama sio kutafuta mengine? Mbaya zaidi, juzi tu nimesikia kachukua hela mchezo kaenda kunilipia ada nimalizie masomo yangu. Unadhani nafanyeje?
Kwa sababu chanzo cha wewe kuporomoka kimasomo ni Mungu. Ameona wazi kwamba wewe unafaa kutumika kwa njia nyingine. Vile vile Mungu pengine amegundua kwamba huwezi kukalili cha mwalimu, ndiye maana akakupelekea kiumbe tumboni. We mzae tu, usiwe na hofu wala wasiwasi. Pengine kiumbe utakachokizaa kitakuwa na akili nyingi kuliko hata mama yako mzazi.
Yaani najuta kushiriki tendo na wewe, malaya mkubwa. Na kwa taarifa yako naitoa hii mimba.
Sawa tu. Eti mimi malaya?
Sasa kumbe tena malaya mbwa. Umechukua habari za mkeo umeenda kutangaza kwa kaba yako nikakutimua. Umeaibika.
Ngoja nikwambie kitu. Mwanaume ametoka katikati ya miguu ya mwanamke. Kwa hiyo ukimuona mwanaume anatanua miguu ya mwanamke ni sawasawa na mtu kurudi kwao. Mwanaume huyo huyo ukimuona anatanua miguu ya wanawake tofauti tofauti, jua ni kama mtalii anatalii vijiji vingine. Akifika kwao atatulia tu.
Leo ndo naelewa maana yako ya kusema kuna siri nzito umeificha, lakini leo imefichuka. Babu yangu aliwahi kuniambia kwamba jina linaumba, na hili neno linanipa maana kubwa sana kwako. Hivi unafikiri mkeo ana thamani gani tena kwako? Ujinga na kufa ni bora ya kufa, sababu ujinga ukibaki kichwani hufanya ujenzi wa upumbavu, na mpumbavu huwa haponi.
Yaani usichokijua Kauzu, mimi nampenda sana mke wangu.
Huo ni uongo kafiri. Hiyo ni sawasawa na kuongea maneno ya kumsifu Mungu kwenye kilabu cha pombe. Ona sasa,